Pale speed.
Njoo hapa sio upande. Panda hapo.
Alafu mbona hivyo?
Panda juu ya mti ese.
Okay, ni vyema nikatambua sababu ya kupanda.
Brother, subiri kwanza. Ah. Njoo, njoo.
Utambue sababu ya kupanda.
Hakuna sababu ya kupanda.
Yeah. Yeah.
Hizi ni principle, utaki una naniliu. Haya. Unatoka hapa speed fyap juu ya mti kule.
Kama unaweza kupanda panda, kama uwezi huko huko unaweza kuja hapa tukakuona namba yako ukageuza.
Umepata kujua sababu?
Sababu nimeweza kuitambua.
Kaa pale. Fika pale ukae.
Kaa pale.
Nashukuru.
Unaitwa nani jamaa?
Naitwa Victor.
Unaitwa Victor.
Yeah.
Unafanya kazi gani?
Mimi ni mhitimu wa chuo kikuu.
Mhitimu wa chuo gani?
Na actually UDOM.
UDOM.
Yeah.
Ni wewe ni kati ya wale waliofukuzwa?
Huyo mdudu
Yeah.
umefukuzwa na wewe?
Mimi nilisimamia, sio kufukuzwa. Mimi nilikuwa rais wa serikali ya wanafunzi.
Wewe ni kilaza.
Mimi nilikuwa ni rais, sikia.
Vilaza, yani wale vilaza wote walitolewa.
Mimi sikia. Sasa iko hivi, iko hivi.
Ehe.
Mimi ninasoma shahada.
Usilete siasa.
Sio siasa. Nasoma shahada ya biashara katika biashara ya kimataifa. Na nishaikuwa rais wa serikali ya wanafunzi pale. Sawa. Hayo yanayotokea hayanihusu. Yale ni kwa wanafunzi wa diploma na mimi hapa nimesoma shahada ya biashara. Kwa hiyo sihusiani nao na ilikuwa ni college nyingine hazihusiani na sisi.
Okay, ni kwa nini mama ntilie wengi wa Tanzania huwa hawaendelei?
Iko hivi. Kwanza, kitu cha kwanza wanakosa kitu kinachoitwa elimu ya kibiashara. Lakini pili, mazingira ya kibiashara hayawapi nafasi wao kuweza kufikia zile malengo. Lakini tatu, kuna hali ya kwamba hatuamini kwamba tunaweza kufanikiwa kuanzia chini kwenda hadi juu. Na ndio maana nasema kwamba wengi wanaofanya biashara hawana elimu ya biashara, lakini pia mazingira yakiwepo kama mitaji, elimu na fursa.